Katika maisha yangu sikutarajia kwamba mimi, yani kwanza nilijiweka kwenye wambe kama duniani kama sipo na watu, umeelewa? Kwa sababu yule mtoto alikuwa anajitahidi, lakini mimi nikawa uwezo ukawa mdogo. Ninavyowauliza wenzangu walishapitia kwenye kusomesha, ananiambia kwamba kule ada ipungui kwenye milioni na upumbavu. Mimi nikija kuangalia hapo nimeshauza shamba, sina hata hela. Nitafanyaje? Nikamwambia mwanangu mimi sitaweza. Naona tu utabaki. Uwezo huo sina. Akasema mama, naomba tu tuendelee kuniombea dua kama Mungu atasaidia, ila mimi nahitaji kusoma. Basi siku ya siku ndo nikaja kukuta wakaanza kunipa maelekezo haya. Mimi nikasema yani hadi mimi hiki kitu hakipo. Inawezekana tu hiyo ni hadithi. Basi mimi nikafanya nikatulia. Nikasema mimi sijulikani na mtu aina yoyote. Sina hata mtu yoyote anaofanya huko kazi serikalini, najulikana na nani? Au wewe unajulikana na nani? Kwa hiyo mimi nilijitoa. Basi nilikuwa nakaa tu nalia, nasema mwanangu utashindwa kusoma kulingana na hali ya kimaisha, mimi imenishinda. Siku ya siku nakuja kukuta nikajitahidi ndo nikapata, nikaona kwenye ile huduma ile nikakuta kama inachelewa. Nikajitahidi nikapata hela ndogo. Inabidi nikamwambia tu mtoto nenda. Yaani tufanye kama unaenda tu kuona chuo na imani kwamba utarudi. Ila mimi uwezo wa kupeleka hapo sina. Kama ufadhili utakuwepo basi utaendelea. Mtoto anaenda kule mpaka dakika hii na ananipa majibu hayo, na mtoto anaanza kunipa namba. Akanipa namba akasema mama, naomba uwasiliane na watu. Hawa watu wanakuhitaji sana. Nilivyorudi na shamba inabidi sasa nikaanza kuwatafuta. Nikaanza kutoa shukrani zangu kwenye simu. Akasema bado haileti maana, sisi tutakuja. Tunataka tuje tuonane. Nikasema mimi niko tayari. Yaani nionane hata na huyu mama kwa sababu yani katika yani kuanzia nianze kupiga kura yani mpaka dakika hii. Yaani huyu mama siwezi la kuongea. Sina la kusema kwa kweli. Amenifanyia kitu kikubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo hapo mimi sina jinsi ya kuongea.
Mama Yuko Kazini.